Wangu, ukiangalia kwa barabara hakuna hata watu. Leo ni ile siku ya maandamano. Leo ni Wednesday 25th. So ukiangalia kwa barabara utaona hakuna hata watu, na ukiona magari ni one by one yenye inapita. So maoni yako ni gani? Na pia guys, unasikia CS Murkomen amesha fence na huko parliament akiwa na Ruto. Na pia hey, ni kubaya guys. Gen Z wakishaamua wameamua, like these people wamesema kama let, yani wamesema for worse, eh? Afadhali wakufe, wengine hata washapeana ideology yao vile itakuwa, wakasema hawataki wakikufa wadanganyishiwe mambo ati sijui oh, bla bla bla, unasikia? Yeah. Na ndio nawaambia hata wengine washatuma deposit yao kwa Anne Mwangangi. For those who don't know Anne Mwangangi, Anne Mwangangi anakuanga pale Nyahururu, Nyahururu mochari if I'm not wrong. So watu wamemtumia mapesa, walikuwa wanatuma shilingi shilingi wakimwambia aweke hizo in case hizo zingine zitaongezewa na familia, eh? But ni kubaya guys, si unaona hata hakuna magari. Like on a serious note hakuna magari. Lakini guys, tuombe tu hiyo maandamano, mi naomba tu ikuwe ya amani, lakini hawa mapolisi ndio wanaharibu. Like hawa mapolisi ndio wanaharibu wakati ambao wanakuja na nini na matear gas zao za takataka huko, wanaanza kurushia watu, alafu wameweka road blocks we all roads zenye zinaenda parliament, zenye zinaenda Nairobi. Hata watu wanashukishiwa mbali. Kama unaenda Nairobi saa hii CBD haufikishwi huko, like unashukishiwa huko mbali. Yeah, we. Leo ni leo, wacheni tutume macho tuone ni wangapi wenye watarudi wakiwa wazima. But mi maombi yangu ni watu wote wenye watakuwa kwa hiyo maandamano warudi tu hivyo hivyo wakiwa wazima, juu wameenda kupigania haki za wenzao wenye walikufia tu kwa streets. So tuwaombe, tuwaombe guys. Pia mimi am just ending there. Saa hii nataka nichukue gari nitafute driver, juu najua saa hii akajashikana. Tafute driver anipeleke town, niende niwachukulie ka coverage tu kadogo, alafu nirudi kwa nyumba. Just a small piece of coverage yani, alafu nirudi kwa nyumba. Ya so muniombe, muniombe gari yangu isichomewe tao. Guy, watu wamefunga mabiashara zao, imagine. Kwa barabara hakuna mtu. Watu wanaogopa mabiashara zao, maybe wafungue zikuje ziporwe. Eh? So tunangoja saa 5 ifike ama maybe saa 6, saa 7 tuone vile tao kutakuwa. But kuna tension. Kuna tension manzi. We, leo ni ile siku Wednesday 25th. Andika mahali. Ona vile hiyo barabara iko clear. Ona hiyo barabara vile iko clear. Sikia vile kumenyamaza. Like leo watu wamejifungia kwa manyumba. Ama maybe wanagoja watoke. Wanagoja hiyo masaa watoke. Sijui nasikia, si naona kila mahali kumefungwa. Nasikia tu kitu ikiniambia nisiende tao. What should I do guys? Should I follow my heart ama should I risk? Acha nisimame hapa katikati. Mnaona hiyo ni barabara yote. Like hakuna. Haya, hiyo ni barabara. Yaani mi mwenyewe niko hapa katikati ya barabara. Eh? Angalieni. Hiyo ni barabara, hakuna watu completely. Ona tu. Ona tu. Uniambia kama unaona watu ama. Look at that barabara mpaka huko. Huwezi ona hata gari. Huwezi ona hata kamtu kamoja. Angalia. Hiyo barabara inaenda mpaka huko. Hakuna, imagine. Yeah, ukiangalia hii side ingine, niko katikati ya barabara na hakuna kitu, imagine. Not even a single person walking, not even a single car. Eh? Tension.
Hizi ni mabiashara za watu zimefungwa, like zimefungwa zote. We ni ujipawa tu inauzwa hapa. We, hi ladies and gentlemen, guys, leo ilikuwa siku ya maandamano na let me tell you something. All roads leading to parliament zimewekwa roadblock na parliament ikafensiwa. I think ni kama president ameingiza baridi. Na I just want to appreciate Gen Z. They will do what they want and not what president want. Like kama leo walisema they will be remembering the fallen soldiers. Na wakatishiwa, CS Murkomen akawatishia, President akawatishia, lakini guys saa hii tao wamekaa huko wakigojea na wamesema kama ni mbaya ni mbaya. We, but guys, what I can say, si mnaona mpaka wamekaa mpaka CBD mpaka wapi, eh? Yani ni kubaya, ni kubaya. But what I can say, our polisi wasitumie force kwa the common mwananchi, kwa waandamanaji. Let the maandamano be peaceful. Juu wakishaanza kulipua marisasi ama kurusha tear gas, wao ndio wanajiharibia. Because kuna mtu mwingine tu atakufa hapo, na hapo wataanza kusema maybe next month tutakuja ku demonstrate kwa sababu ya huyo Mkenya wetu ameuliwa. But I'm not saying, my prayers ni kila mtu arudi nyumbani tu vile alikuwa. But shida ni hawa mapolisi, but naona wameingiza baridi. My friend, wameweka road blocks. He? Hawajalala hao mapolisi. CS Murkomen ameshaingiza baridi. He? Ameshaingiza baridi guys. He? But anyway, what are your views on today's maandamano? What are your views? Lakini ogopa Gen Z. Walai hii Kenya. Lakini pia Ruto anakosea. Badala akae chini aangalie ni kwa nini Gen Z wana demonstrate, yeye tu amekaa huko vitu ziharibiwe, Wakenya waendelee na kuuliwa. He? Leo hii walikuwa wameenda kwa sababu ya kina Rex Masai wenye waliuliwa. Walikuwa wameenda lakini hao watu waliuliwa vibaya guys.